Yaani wanasembua kwa muda mrefu. Hizi kokoto hizi zinateleza. Kokoto kama kokoto zinateleza. Kwa hiyo zinavyoteleza unaweza kukuta ndio zimesababisha na hii ajali. Kufuatana na kusema zinateleza. Na ni kwa muda mrefu kama nilivyoongea kwamba changamoto yake hao wakandarasi waliopewa hii barabara kutengeneza wanasembua kwa muda mrefu pasipo kutengeneza. Wao wanasembua wanatengeneza hapo hapo. Ndio hatujakataza kwamba wasitengeneze. Hii barabara muda wote inakuwa kama chakavu chakavu, na maana walitengeneza kwa chini ya kiwango. Yaani hii barabara wametengeneza chini ya kiwango. Kwa hiyo sasa tunawaomba kama wanasembua wao wanatengeneza hapo hapo.
Changamoto ya njia yetu ni hawa wanaorekebisha barabara. Pindi wanaporekebisha kwa mara ya kwanza inakuwa ni nzuri. Sasa kwa sababu wanaacha viraka kwa muda mrefu, vile viraka vinachimbika, vinatengeneza kitu kama gema. Kwa hiyo gari inapokuwa inaingia kwenye kiraka inakutana kama gema. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa tairi kupata mushkeli kama ambayo imepata hii gari. Yaani unavyoingia hata abiria tuliokaa mwenye gari lazima ushtuke kwamba gari imekita nini? Ni gema. Inavyotoka tena kwenye hicho kiraka inakita gema. Lakini mbali na kupasuka gari, mara nyingi sana tunaona madereva zinawavuta. Yaani kwa nataka imtoe barabarani. Sasa kokoto zingine zimeshahamia kwenye kipande cha lami ambacho hakijachimbwa. Kwa gari inavyopita maeneo kama hayo inakuwa inamvuta dereva. Hicho ndio kinachosababisha ajali, na ajali sio ya kwanza. Kila wiki ajali zinatokea, hasa kwenye hivi viraka.
Nimetoka Mbeya, nilikuwa kwenye mwendo wa kawaida, kufika katika eneo ambalo wamesembua barabara, ile kitendo cha kuingia gari na kukita ikapelekea kupoteza mwelekeo wa gari katika lile eneo ambalo wanasembua wakandarasi na kutafuta sehemu kwenda kukitisha gari ili kuweka usalama zaidi katika abiria wangu.